Shamba la miti Sao Hill ambalo kiusimamizi lipo chini ya Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania kwa maana ya TFS. Ufugaji wa nyuki ni uhifadhi, ufugaji wa nyuki ni biashara, ufugaji wa nyuki ni uchumi. Ufugaji wa nyuki katika maeneo haya inaweza ikasemwa ni kila kitu.
Mradi wa ufugaji nyuki unafanyika katika haya maeneo ambayo yana miti ya asili na mimea mbalimbali. Kwa hii ni sehemu mojawapo katika yale maeneo ambayo tunafanya project ya ufugaji nyuki. Na mradi huu kwenye shamba la miti Sao Hill una muda kidogo, ulianza mwaka 2015. Ni shughuli ambayo ni rafiki na mazingira. Kama unavyoweza kuona, tumeweka mizinga hapa, lakini hakuna shughuli za uharibifu ambazo unaweza ukaziona hapa kwa mazingira ya karibu.
Wageni wengi na hata mtu wa kawaida amezoea kuiona asali ikiwa mezani au ikiwa katika chombo maalum, lakini hajajua imetoka wapi na inafanana fananaje huku inakotoka.
Kwa miaka ya sasa kuna utalii wa nyuki. Mtalii ana uwezo wa kumuona nyuki kwa karibu kabisa, na si kumuona tu, ataona pia maisha kwa ujumla ya nyuki wanavyoishi na kundi zima lile la nyuki wakiwa na malkia wao, mgawanyo wa kazi zao wanavyofanya. Unaweza ukafungua mzinga akaona na namna masega yanavyokaa ndani ya mzinga, malkia anakaa wapi na hao wengine wanafanya shughuli gani. Basi vitu kama hivyo vinaweza vikamfanya mtalii akavifurahia.
Kwenye mzinga kuna kuwaga na malkia, malkia ni mmoja, na kuna drone tunasema madume ambao wanakuwaga wengi lakini hawaruhusi kuwa wengi, na kuna workers ambao ni vibarua ambao tunaona wao wanaozurura na wanaokudunga, ndio hao wanaoitwa workers, ndio wanaofanya kazi, ndio wanaofanya sisi tunapata asali. Drone tunaposema dume, kazi yake ni kukutana na malkia, kazi yake ni moja tu. Yaani tunasemaga ni mtu ambaye anakula bata. Ni mtu
kukutana kwa maana ya sexual intercourse.
Yeah, anakutana tu na malkia, akimaliza kukutana naye anavyoenda kumeta wa miti ndani ya mzinga ni kwenye anga, yani hewani namaanisha. So anavyokuwa ameenda kumeti ile nani yake itakatika. Itavukatika atakufa.
Kwa hiyo ni riski kwenda kumpanda malkia.
Hamna namna, lazima waende.
Inafurahisha kusikiliza, lakini inafikirisha zaidi kusikiliza hii habari ya sayansi ya nyuki na maisha ya nyuki. Hebu tuambie hiki kinachotoatoa moshi hapa ni nini? Ni birika la chai au ni kitu gani?
Hiki kinaitwa smoker.
Kwa maana gani?
Kitolea moshi.
Kazi yake ni nini?
Kazi yake hiki ni kwa sababu ya kuweka moshi, afu ili wakati wa kukagua mizinga yako, pia wakati wa kuvuna unakuwa unawapuliza nyuki hivi ili usiwazuru zaidi. Na wapumbaza tu kidogo.
Nyuki anayojifanya mjanja hapa sasa asogee. Kwa uvaji huu sidhani kama kuna nyuki yote anaweza akanisogelea sogelea. Kufika hapa inataka moyo. Kama unavyoona nyuki wako hapa na wana hamu ya kunidunga, lakini kutokana na mavazi ambayo nimevaa hapa, basi wanaishia tu kucheza cheza pembeni ya uso wangu, lakini hawawezi kunifanya chochote.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.